Na ndio maana unaweza kuona mtu anajitaja jina jingine, jina bandia, akidhani ya kwamba Mungu amemsahau kabisa. Kumbe siku zote, usiku na mchana, Mungu anakukumbuka, Mungu ananikumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni neno la kawaida. Kuna siku, huu ni mfano, kuna wasichana fulani waliotamani kuolewa wapate wachumba. Wale wasichana wakawa na maombi mapana kweli, maombi usiku na mchana, wanaomba, kila msichana naomba apewe mume wa kuolewa naye. Wakawa katikati ya maombi, akajitokeza bwana mmoja, na yeye anatafuta mtu wa kumwoa. Sasa yule bwana akawapa mtihani wasichana, amewapa mtihani. Mtihani aliyowapatia ni kwamba yeye akae ng'ambo ya mto na wasichana wakae ng'ambo ya nini? Ya mto. Akatangaza, jamani, mimi natafuta mchumba wa kumwoa. Na wenyewe huku ng'ambo akasema, na sisi tunatafuta mchumba wa kuolewa naye. Haya, anzeni mtihani. Anayemtafuta yule mchumba kule ng'ambo, sharti aogelee mwenyewe mpaka ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapo ndani ya mto kuna mamba na kiboko, hapo ndani ya mto. Sasa msichana mmoja anataka kuingia, kiboko anainuka, msichana akarudi nyuma. Mwingine wa pili, mamba akainuka akarudi nyuma. Mwingine akaangalia kiboko na mamba wameinuka, akarudi nyuma. Mmoja alikuwa amegeukia upande mwingine, anatafakari, nimeomba maombi haya miaka mingapi? Kwa kuwa miaka yote nimeendelea kuomba, nataka kuhatarisha maisha yangu. Kama ni kuliwa na mamba au kiboko, haijalishi, lakini akazama, akaingia kwenye maji, akaanza kuogelea. Mamba wanataka kuinuka, wanaona na wasogelea kwa kuogelea. Mama akaanza kumshangaa, kiboko akainuka, anataka kumsogelea, anaona na yeye anasogelea, akaanza kumshangaa binti mpaka ng'ambo ya pili akavuka, akapata bahati ya kupata mchumba wa kuolewa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kipi kinampeleka ni ujasiri wake ya kwamba nife au nipone. Na imani kwa kweli, imani ni kuhatarisha maisha yako, ya kwamba nife au nipone, lakini nimejenga imani. Na wote wenye imani hakuna aliyewahi kufa. Imani iliwaokoa, imani iliwaponya, imani iliwajenga, imani iliwapa tumaini jipya, imani iliwaongezea mwendo, imani iliwavusha mpaka ng'ambo ya pili. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenye imani kabisa, imani thabiti, hawaangaliage jengo kama hili, kama kuna dirisha au mlango, hawaangaliagi hiyo, ila mioyo yao katika imani wamefunga kitu kinachosema hapa pana mlango ninatoka, hata kama pana ukuta, yeye hauoni mkuta, ila anaona mlango. Hata kama pamefungwa malango, yeye haoni malango yaliyofungwa. Yeye imani yake anaona kuna mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Mungu linasema, yaani Mungu akiona kuna jaribu anakufungulia mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Kwa hiyo hapo ulipo unaweza kutoka kwa jina la Bwana. Katika kitabu cha Mwanzo, twende kusoma sasa. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mlango wa 30, 22 na 23, 22 na 23. Kitabu cha Mwanzo 30, 22 na 23.
Mwanzo 30:22 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Tarehe 23. Akapata mimba akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linajieleza, Mungu akamkumbuka nani? Raheli. Na jana tulipita katika eneo moja ya kwamba kuna mwanamke aliyeomba maombi mpaka ulimwengu ukajua amechanganyikiwa, dunia ikajua amechanganyikiwa, lakini maombi yake kwa kweli yalikuwa na mzigo, yalifunga majibu, ndani yake kukawa na majibu. Alipokea mtoto wa kiume kwa sababu ya yale maombi yaliyokuwa na mzigo. Nikasema ya kwamba kuna vitu vigumu katikati ya maisha. Unaweza ukaanza kujifikirisha, hili jambo litatokea wapi? Unaona kama mlango haupo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Raheli. Raheli amekaa miaka mingi, waliolewa wawili pamoja na ndugu yake Lea kwa mume mmoja. Sasa Biblia inasema Raheli tumbo lilikuwa limefanya nini? Limefunga. Maana yake tasa, hawezi kuzaa kabisa. Miaka kwa miaka mwenzake anapata watoto, anatambulisha majina yao, wanatambuliwa kwa majina yao. Raheli mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, mpaka miaka karibu 20. Hana katoto hata haka, hata kamoja hana. Lakini mwenzake alikuwa na watoto mpaka 6, yeye hana mtoto hata mmoja. Unajisikiaje hapo? Mwenzako ana watoto, anatuma shule, anatuma kwenye maji, anatuma sokoni, anawatuma vitu mbalimbali wapate kufanya. Yeye hana katoto hata kamoja. Unafikiri hiyo hali inakuwaje? Mawifi na mashemeji, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno ambayo wanaweza kusema, kwa lugha ambazo wanaweza kuzitumia, kwa mwanamke wa namna hii ambaye hana uzao, na yeye hakusikiliza watu wala hakusikiliza mume wala hakusikiliza mtu mwingine. Alichosikiliza ni sauti ya Mungu kwamba ninahitaji kudumuje. Na ndio maana neno linasema Mungu akamkumbuka Raheli, akasikia namna alivyokuwa naomba. Biblia isingesema akasikia kama mtu alikuwa hasemi. Biblia inaposema Mungu akasikia, akamsikia, maana yake alikuwa anamuita Mungu. Ndio maana Mungu akamsikia kwenye sauti aliyokuwa akiitumia. Kwa kumsikia, Biblia inasema akalifungua tumbo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yako matumbo ya uzazi wa kiroho hapa yamefungwa. Yawezekana watoto wa kimwili, lakini tumbo lako la uzazi wa kiroho limefungwa. Na ndio maana mwaka kwa mwaka huwezi kuongeza mtu yeyote. Tunatamani matumbo ya kiroho yafunguliwe ili watu wawe na uzao wa kiroho, ili watu wapate uzao kwa jina la Yesu Kristo. Waweza ukayotembea mwaka mzima, miezi, hujaongeza mtu hata mmoja, tumbo lako limefungwa. Natamani leo upige kelele ya kwamba Bwana Ameniondolea aibu. Bwana amefanya nini? Ameniondolea aibu. Kuna vitu ndani yako na kufanya havieleweki kwa sababu vimefungwa. Kuna mipango unaipanga lakini imekufa, imefungwa. Mungu anatamani mipango yako ifunguliwe leo ili ipate kusimama imara na uweze kuona mafanikio kwenye maisha yako. Kuna vitu vimefungwa ndani yako havitembei, lakini yuko Bwana anayeweza kufungua mipango yako ikaenda. Oh, kuna watu wanapokutazama hata unasikia aibu kwa sababu ya mambo yalivyo, unajisikia aibu kabisa. Kuna mtu mmoja anapofundisha akasema, ni mimi ni aibu tupu. Tunafanya kazi na wenzangu miaka yote, wenzangu wamejenga, mimi sijajenga. Kila nikifikiri kujenga sioni njia ya kujenga. Nakwambia ni aibu tupu, hata anapotembea na wenzake. Mmoja akasema hata kutembea na wenzangu mimi nasikia aibu. Kuna mambo unafikiri leo yanakupa aibu, na Bwana yuko tayari kuondolea aibu yako leo, maana yuko hapa, ana uwezo na nguvu za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu jamani, tunayemhubiri amesaidia watu wengi, ni pamoja na mimi amenisaidia sana kweli kabisa, ni pamoja na mimi amenisaidia. Mungu amenisaidia, Mungu amenisaidia. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, nani amepata asome?
Ufunuo 1:17-18. Neno la Mungu linasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 18, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Hilo neno tu, nami ninazo nini?
Funguo.
Funguo. Hebu sema, nami ninazo funguo, nami ninazo funguo.
Nami ninazo funguo. Nami ninazo funguo.
Maneno haya anapewa Yohana katika kisiwa cha nini? Cha Patmo, mahali alipopelekwa kwa ajili ya adhabu kwa Kristo. Na Yohana akijifunza historia yake alipata mitihani migumu sana. Mara nyingi alitafutwa kwa lengo la kutaka kuuawa, halafu Mungu alimpigania. Wakati fulani Yohana huyo huyo wakamweka, hao waliopita kwenye barabara wanajua huwa wanaweka lami kwenye mapipa inachemka, lami inayochemka wakamwingiza Yohana wakati inachemka, lakini Yohana hakuungua. Kwa nini hakuungua? Mungu alikuwa pamoja naye. Siku moja wakampiga kisu, wamemchoma kisu, kisu kikapinda, wala kisu halikupenya ngozi yake. Akapewa mateso ya kila namna, lakini kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu wake, kwa sababu alimtegemea Mungu, kisu hakikuweza, uchemka kwa lami hakukuweza. Yohana wakampeleka kisiwa cha Patmo. Anapofika kule kuna wanyama wakali, lakini pia kuna barafu. Hebu fikiri barafu kwa mzee kabisa. Yeye alikuwa mzee wakati huo, barafu haikuweza. Ndio anapata ufunuo, usiogope.
Akina mama msiogope.
Amina.
Usiogope. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai. Hivi unajua unapotembea mahali pote na njia yote, tembea na mtu aliyewahi kushinda, si aliyewahi kushindwa. Aliyewahi kufanya nini? Kushinda. Utembee naye aliyewahi kushinda. Ukitembea na wanaoshindwa shindwa, ndio maana hata wewe unashindwa, kwa sababu unatembea na walioshindwa wenzako. Tembea na aliyeshinda ili akupeleke kwenye viwango vya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata lini? Hata milele. Kwa maana kwamba huo uzima alioubeba sio wa muda, sio wa kitambo. Wanadamu wanaringa na uzima wa kitambo, lakini Yesu ana uzima hata milele, yaani hapungukiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo funguo. Funguo zina kazi kubwa sana, usifikiri ndogo. Nakwambia wamefunga pale, wamefunga na pale, tukaanza kutafutana hapa, funguo hazionekani, funguo hazionekani. Kaufunguo kenyewe ukiangalia kako hivi tu. Siku moja tunaenda kwenye ibada moja, tulikuwa wageni, sasa tumeelekezwa hilo kanisa, tukafika pale, mlango umefungwa, kakitasa kako pale, mlango unatutazama, na sisi tumejiandaa vilivyo, lakini kilichotunyamazisha tusiingie ndani ya kanisa ni nini? Ufunguo. Mlango upo, kanisa lipo, vitu vipo, kila kitu kipo, lakini ufunguo. Tukaanza kutafutana, nani wa kutafuta funguo zipatikane? Nani wa kutupatia funguo tuingie hapa? Tumezunguka jengo zima, hatuoni majibu. Watu wameanza kukusanyika, hatuoni majibu. Kakaja katoto kadogo, kakasema mnatafuta nini? Tukasema funguo za hapa. Kakachukua mfukoni, funguo niliachiwa mimi. Tumekesha wamama wenye akili, tumekesha wazee wazima, yaani katoto kadogo kamekuja kutukomboa, kakasema funguo niliachiwa mimi, chukueni funguo. Tukafungua mlango tukaingia. Yesu amekuja kama mwana wa Mungu. Unaweza kudharau, yeye ndiye aliyebeba funguo za maisha yetu, amebeba funguo za uzima wako, amebeba funguo za uchumi wako, amebeba funguo za ndoa yako, amebeba funguo za maisha yako, amebeba funguo katika imani yako, amebeba funguo wa uzima wa milele. Amezibeba hizo funguo kwa ajili yake. Tunapomwamini anatufungulia mlango na tukiingia kwake tunao uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ule ulinipa kitu kikubwa sana. Katoto katoto katoto, tumezunguka wababa na wamama, tunazunguka kanisa zima, tunazunguka tu, hatuelewi.
Niliachiwa mimi hizi hapa. Utapiga hamna. Ukipiga utakorofisha mengine. Kalipopatia funguo, nikaona mfano wa Kristo anapokuja. Hatuwezi kuidharau neema ya Mungu. Yesu Kristo amekuja, na ndio maana ulimwengu haukumtambua. Watu wa dunia walianza kudharau, wengine walimnenea maneno magumu sana, lakini kumbe alikuwa amebeba funguo za uzima wetu. Oh, Yesu alibeba funguo, na anapotukabidhi huo ufunguo, anakabidhi kwa watu wake ambao wamekombolewa. Mimi ninapotembea ninayo mamlaka ya Kristo, ninapohubiri ninayo mamlaka ya Kristo, ninapoimba ninayo mamlaka ya Kristo, ninaposhuhudia ninayo mamlaka ya Kristo. Natembea na hiyo mamlaka. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele. Pengine nilieleza mwanadamu angesema nami nilikuwa nimezimia, sasa nimezinduka. Lakini Yesu anazungumzia hilo jambo kwa sababu lilikuwa kubwa kweli. Ulimwengu ulishuhudia kwamba nimekufa kweli kabisa. Ya kwa nini tunasema hivi? Waandaaji wa kaburi walifanya andaa kaburi mpaka wameweka mwili wa Yesu ndani na jiwe kubwa mlangoni, sio? Na ule ushuhuda kwamba kweli alikufa, na kweli hakuna namna nyingine ya kuchengesha hapo. Amekufa, amezikwa. Kitu cha ajabu sana. Nilikuwa nikiwaambia watu kuzaliwa sio hoja na kufa sio hoja. Wewe unataka kusimama barabarani kasema mimi mwenzenu nimefiwa, watasema hata sisi tulifiwa vile vile. Ukae ukatamka neno, hata useme nimekufa, utakuwa umekufa kule tu, hata maneno huna. Lakini kitendo kimoja kikuu ambacho tunasimamia Wakristo wote, ile hatua ya kufufuka. Basi kuzaliwa kwa Yesu tulishangilia, na wengi walisema hata mimi nilikuwa na mtoto alizaliwa. Kifo cha Yesu tulipotangaza kifo chake, wengine walisema mimi nimeshafiwa na babu na bibi, kwa hiyo kifo si ajabu. Lakini habari ya kufufuka yanaisemea Yesu ni habari ya ajabu. Ulimwengu unatikiswa kwa sababu ya hatua ya Yesu kufufuka. Sema amina, sema amina, sema amina. Yesu hasemi nilikuwa nimezimia, anasema nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, tena ni hai hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnaogopa, wamepima wakasema una presha, unaogopa presha tu, kinachofanya uogope ni kifo. Nakwambia yuko aliyeshinda kifo. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeshinda kifo hawezi kuacha kuondoa ukoma ulioko ndani mwako, hawezi kuacha kuondoa hali mbaya iliyoko ndani mwako. Yeye anazo hizo funguo. Funguo za uzima wako ziko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio Yesu tu peke yake. Hivi nikisimama hapa, mwenzangu amenikabidhi ka ufunguo. Wanaohitaji kufunguliwa hapa, nakwambia kufunguliwa kuko wewe hapa, yaani kumejaa. Ni wewe tu kuamua kwamba mimi nataka nifunguliwe, na funguo ziko hapa. Hatusimamishi hapa kwa bahati mbaya, maana yake ametupa funguo za kukunenea maneno ya kufunguliwa, ametupa funguo za kukunenea maneno ya kubadilika, ametupatia funguo za kukunenea maneno upate maneno ya kuwekwa huru. Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamkumbuka Raheli, akamfungua tumbo. Raheli akaliwa wimbo, anaposhuhudia wenzake anasema, yaani Mungu ameniondolea aibu yangu. Tumbo lilikuwa limefungwa, siwezi kupata mtoto, Mazuri yako wapi? Yako wapi? Yako wapi? Mambo mazuri yako mbele. Na ndio maana watu na nyimbo nasema msalaba mbele, dunia wapi? Kwa watu wanaorudi nyuma, yaani mazuri hayakaa nyuma, mazuri yanakaa mbele, lakini ili uyafikie mwenzangu, panahitaji michunguko, michunguko ya imani, michunguko ya kuwaza, michunguko ya kunyenyekea, michunguko ya kuomba, michunguko ya kupiga magoti, michunguko ya majaribu. Lazima upitie hapo. Mambo mazuri yako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaimba nyimbo msalaba mbele, kadunia wapi? Kakage nyuma huko. Na kila siku unapotembea, wewe dunia kaga nyuma nisikuone, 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 unakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukitanguliza mambo ya kimwili ndio kuangukaga basi, unajiangukia kirahisi. Hebu tazama ushindi mbele yako, usitazame nyuma, utashindwa, utakwama kwenye safari yako. Wewe tazama mbele, tazama mbele. Sijui kama ni kweli, wangekuwa Wamasai wako hapa, mimi niwauliza vizuri, asema simba ukimuona hivi usimgeuzie kisogo, mtazama penyewe hapo napo tuangalie vizuri.